Katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya miaka 61 Mapinduzi ya Zanzibar, MNEC Nadra Ghulam Rashid kupitia kundi maalum la UWT mkoa wa Kusini Pemba amewataka viongozi wa mkoa huo kudumisha na kulinda michango la kujenga nyumba za viongozi hao. Ameyasema hayo mara baada ya hafla fupi ya kukabidhi fedha taslim shilingi milioni 5 ili kuendeleza ujenzi wa nyumba ya UWT kutokana na hatua iliyofikiwa. Sambamba na hilo, amempongeza mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi kuweza kuanzisha ujenzi huo. Aidha, mneki huyo amewakabidhi viongozi wa UWT fedha taslim shilingi milioni 1 kila wilaya pamoja na cherehani 10. Amesema lengo la kutoa vifaa hivyo ni kuwataka akina mama wa UWT kuweza kuanzisha mradi wao wa ushoni ili kuweza kujisaidia kwenye changamoto ndogo ndogo za kiofisi.
Tuwe na nyumba yetu ya katibu hapa, aje makamu na mwenyekiti waone kazi nzuri ambazo tunafanya UWT mkoa. Kwa bahati nzuri mwenzetu alikuwa na wazo hilo, Mheshimiwa mbunge, na pia nimpongeze sana sana kwa kulianzisha hili jambo, kwani ni jambo zuri, ni faida yetu sote kwa ujumla. Hataonekana yeye tu, itaonekana UWT yote mkoa Kusini. Kwa kweli ametuzindua kwa hili na yeye ameanza, na mimi kwenye roho yangu nikawa naahidi, nasema na mimi nitakwenda kumsapoti kwa sababu ni jambo zuri. Kusema kweli kafanya jambo zuri sana, lazima tumsifie mwenzetu atufanyie jambo. Hili nimpongeze na nimuombe na yeye awe na moyo huo huo, asituache hapo, aendelee kwa sababu jengo ni kubwa. Na pia na nyinyi niwapongeze mradi ambao mnauanzisha huu wa kufanya rest house ya kwetu, kwa sababu kama mnavyoona sasa hivi Mheshimiwa Rais anatupa heshima kubwa, haijawahi kutokea kuleta matukio Pemba. Kama mapinduzi yalitokea na leo yapo, lakini watu wanatafuta nyumba za kukaa. Nasikia mpaka watu wanaacha manyumba yao wanakodisha nyumba. Lakini kama sisi tulivyoanzisha hivi tukawa na sehemu yetu, wageni wetu wote wa kitaifa tunaweza kuwapa pahali bila wasiwasi wowote, wakajua wako nyumbani, ni jambo zuri sana. Na mimi ni waahidi niko pamoja na nyinyi mpaka majengo yamalizike. Huu ni mwanzo tu, lakini nitatafuta misaada kila pahali kuhakikisha tumepata jambo hilo limefanyika vizuri, na sisi tutatupatia sifa sana, na tutakuwa hatuna pressure za kwenda kuomba watu mashule na nini. Sisi kule tukienda watu wanajibana, alichonacho anakileta. Kwa hiyo itakuwa vizuri na sisi wakija kwetu tukiwapokea kwa vizuri, nao watajua na sisi tunawakinai, si ndio? Naomba nimkabidhi mwenyekiti na katibu. Naomba mkajipange, ambacho kimekwama mtaniambia, kwa sababu nimekisia kama labda milioni 1 mpate hela ya sehemu kama frame kila mtu na mahitaji mengine, lakini baadaye sasa nitaenda kuangalia vitambaa gani vizuri vya chama. Vitambaa sasa tusinunue nje, sisi wenyewe ndio tusapotiane. Iwe ni mradi wa UWT, yani yasiuzwe ghali, at least yatoke ipatikane faida ndogo ndogo. Nikuombee sana ndugu zangu, hichi ambacho nimekitoa mkitunze, na kama mna chengine mnakihitaji kwenye miradi hii ambayo tunaikuza sasa, mniambie nyinyi, kwa sababu ndo mnakaa huku, mnajua watu wanataka nini, watu wanafanya vipi. Mniambie, mimi nitawasaidia inshallah kwa lolote.
Naye mwenyekiti wa UWT mkoa wa Kusini Pemba, Zuena Abdalla Haji, amemshukuru mneki huyo kwa kuwapatia vitu hivyo na kuahidi kuvifanyia kazi ili kufikia malengo yao.
Ndo Shabani umeleta neno. Tunakushukuru sana mkoa wa Kusini Pemba, tunakushukuru kwa kuleta uelekeo wa Baba Ali Hassan Mwinyi. Hili tunakushukuru na tuko pamoja na wewe, na hili litafanyiwa kazi. Injinia tukabidhi, tunasema kitu kidogo ni kikubwa sana kwenye hili, umetuinua sana, kwa sababu kikao kinachokuja tunatakiwa nililolizungumza juzi, kesho nisilizungumze, nitalizungumza.
Hicho si kidogo, tuna humi hapa wallahi lazim. Tamani tujambo tugawanye.
Hichi ulichotugaia wewe hichi ni mchango wako, itanuka majengo, tutakwenda kukizungumza.
Jumla ya cherehani 10 na fedha taslim shilingi milioni 7 zimetolewa na mneki huyo.